Alhamdulillahi alladhi khalaqa ma kana wa qabla ma kana wa alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakun walau kana kaifa yakun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa maslakihi wa sabilihi wa mamarihi ila yaumiddin wa ba'd, amma ba'd. Ya ikhwana, ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi fi marrati thani, na usieni lakini vile vile pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili. Mada yangu ya pili haitoenda mbali kabisa na ile mada yangu ya kwanza. Mada ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani uko mbele yetu, amebakia masiku machache kabisa tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Basi tujitahidi kufanya mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaofika, kwani mwezi wa Ramadhani imekuwa ni msimu wa kheri kwetu sisi. Tunatakiwa tuchume kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani kafanya kuwa, asema kuwa ni mwezi wake yeye, na kaahidi ahadi nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Basi kama nilivyosema mwanzo kuwa katika maadui watatu, adui wa pili ni dunia, lakini adui wa tatu ni nafsi. Nafsi inakuwa ni vigumu sana kuikwepa, na nafsi ni adui mkubwa sana kwetu sisi kuliko hata huyo shaitani, kwa sababu shaitani pindi anapotaka kuhadaa wewe anaijia nafsi na kuinongoneza, basi nafsi inakubali, kisha baada ya hapo inakwambia wewe kile ambacho kwamba nafsi inahitajia. Na nafsi ndio sisi, yani nafsi ndio wewe mwenyewe. Nafsi ina nguvu kubwa sana, nafasi kubwa sana katika mwili wako. Lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa nafsi, lakini pia vile vile akatupa na akili. Ni vitu viwili. Kwa hiyo ukiwa unaendekeza nafsi utakuwa unafeli katika maisha ya kidunia na maisha ya akhera, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kuwa nafsi siku zote kazi yake ni kuamrisha katika machafu. Nafsi haiwezi kukwambia wewe jambo lililokuwa jema. Nafsi siku zote inachotamani nafsi ni mambo machafu tu na sio katika yale yaliyokuwa ya kheri. Lakini kuna akili, inabidi uchanganue lile ambalo kwamba nafsi inataka. Je, hili liko sahihi? Ukiangalia kuwa haliko sahihi, basi achana nalo. Akili hiyo inafanya kazi. Lakini ukiwa unatekeleza nafsi kile ambacho kwamba nafsi inataka, basi na wewe ndio ufanye hilo, inakuwa unafeli. Kwa sababu nafsi kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa siku zote kazi yake ni kuamrisha machafu tu basi. Akili inaweza kusema kuwa bana twende msikitini tukaswali, lakini nafsi kwamba bana mimi nimechoka bana, nataka nipumzike. Eh bana nifutoe tufunge basi. Nafsi kwamba wewe mimi mwezi wote nikae na njaa tu mchana wote, haiwezekani, mimi sifungi. Ukiwa una akili za kujiongeza, basi utaifuatiliza nafsi yako na hautofunga, hautoswali, hautafanya chochote kile. Nafsi hiyo inahitaji raha tu, nafsi haijui katika shida, na nafsi inapata mambo ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walipopigana vita Badr, baada ya kurudi ikaonekana Waislamu wameshinda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya masahaba zake na akawaambia kuwa tumepigana vita Badr, ni vita kubwa sawa, lakini mbele yetu pana vita kubwa iliyobakia kuliko hata hii ambayo kwamba tumepigana. Ile vita ilikuwa ni kali sana. Masahaba radhiallahu anhum wakashangaa kwa lile kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa ile vita ni ya kawaida, lakini pana vita nyingine kubwa kuliko ya ile. Masahaba ikabidi wastaajabu kwa lile. Kamuuliza, ya Rasulullah, ni ipi hiyo vita kubwa kuliko hii? Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kuwa kwamba vita kubwa kuliko hii ni vita kupigana wewe mwenyewe na nafsi yako. Ina maana nafsi ni kitu kikubwa sana ambacho tunatarajia sisi tupigana nacho. Sikubali nafsi kile ambacho kwamba nafsi inatarajia na sisi tufanye kile, hapana. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unakuja, na maadui ndio kama hivyo waliobaki ni dunia na nafsi. Tukiweza kupigana naye hawa, itakuwa sisi tunafaulu katika huu mgongo wa dunia na kia pia vile vile milele kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tujitahidi kupigana nafsi zetu na tuzishinde, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa akili. Hadithi kutoka kwa Saadi ibn Saadi radhiallahu anhu qala, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jannati, hakika katika pepo, Baban yuqalu lahu Ar-Rayyan, kuna mlango huo unaitwa Ar-Rayyan. Yani katika ile milango ya pepo kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan. Yudkhulu minhu as-saimun, watakaingia katika mlango uitao Ar-Rayyan, watakaingia katika mlango huo ni watu wenye kufunga. Yauma al-qiyama, hiyo siku ya kiyama wataingia katika mlango watu wa saum, watu wa kufunga. La yadkhulu minhu ahadu ghairuhum, hatoingia mtu yeyote kinyume na hao. Yani wataingia katika mlango watu wa kufunga tu. Kuna kutoa sadaka, zaka, kuswali, kuhiji, lakini huo mlango wa Ar-Rayyan ni special kwa ajili ya watu wanaofunga tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaandaa huo mlango special kwa ajili ya watu wanaofunga tu. Yuqalu aina saimun, wako wapi wenye kufunga? Ni patanadiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atanadi hiyo siku, atasema kuwa wako wapi wale wenye kufunga? Fayaqumuna, kisha watasimama hao watu, watajijua kuwa sisi ndio ambayo tumekusudiwa wenye kufunga. Watasimama hao watu, kisha watakwenda kuingia katika mlango Ar-Rayyan. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hatoingia mtu mwingine yoyote katika mlango isipokuwa ni wao tu, isipokuwa ni wao tu. Fa idha dakhalu, basi pindi watakapoingia watu wa kufunga, ughliqa, huo mlango utakuwa unafungwa. Wakishaingia watu katika mlango, huo mlango unafungwa. Falam yadkhulu minhu ahadun, na wakishafunga mlango hatopatikana mtu mwingine wa kuingia isipokuwa ni hao tu. Yaani katika huo mlango Allah Subhanahu wa Ta'ala akauandaa mlango special kwa ajili ya watu wenye kufunga tu. Amali ziko nyingi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaandaa mlango special kwa ajili ya watu wanaofunga tu. Wakishaingia wale watu wa saum, huo mlango utafungwa, na ukishafungwa hatoingia mtu yoyote isipokuwa ni hao wenye kufunga tu. Ni kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaithamini saum? Ni kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda mwezi mtukufu wa Ramadhani na anatuhitajia sisi tuwe ni wenye kufunga. Lakini hadithi itoka kwa Abi Saadi Al-Khudri radhiallahu anhu, kutoka kwa mtoto wa Saadi Al-Khudri radhiallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume mtukufu rahma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake yeye na amani, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, mtu ambaye kwamba mja atakayefunga siku moja katika njia ya Allah. Ukifunga siku moja katika njia ya Allah, unafunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, sema ila ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anil nar, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha uso wake. Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha uso wake kutokana na moto. Yaani wewe kuingia peponi Allah, yani kuingia motoni, Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha, anakuharamisha wewe kuingia motoni. Sabiina kharifan, anakuepusha kuingia peponi kwa umbali wa safari masafa ya miaka 70. Yaani wewe kuingia motoni ama uso wako kukutana na moto, unakuwa unakaa mbali na moto kwa umbali wa miaka 70. Yaani unafunga safari hapa, kama unakwenda hivi unawenda kwa miaka 70. Hapo utakapofika, utakapokwenda kuishia kwa miaka 70, huo mwaka 70 utakapoishia hapo kwa huo umbali, basi wewe ndio utakuwa mbali na moto kwa kiasi hicho, kwa ajili ya kufunga tu. Ni kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala kaithamini saum. Kwa saum ni kitu bora sana ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi ili tuwe wacha Mungu, lakini pia akaturahisishia njia ya kwenda peponi. Kwani katika mwezi wa saumu ambao na mwezi wa Ramadhani ambao unakuja hapo mbele yetu, kama anavyosema kuwa milango ya moto yote imefungwa na imefunguliwa milango ya pepo tu. Yaani kwamba huo mwezi ni haramu kuingia motoni. Yaani mwezi kwa ajili ya watu waingie peponi, watu wacha Mungu, watu wafanye yaliyokuwa mema wapate kuingia peponi. Lakini katika mwezi wa saumu ambao unakuja, ni vyema ikawa tunafuturishana. Ni ikiwa umefunga Na ukamfutulisha yule ambaye kwamba amefunga, unapata ujira kama yule ambaye kwamba kafunga. Lakini na yule ambaye kwamba amefunga unamfutulisha wewe, hapungukiwi chochote kile. Haya ndio malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ukimfanya kazi kwamba na wewe utapata kama hivi, yani kwamba yeye atakugawanishia kile ambacho kwamba umemfanyia mwenzio, atagawanisha kile kisha kugawa wewe kidogo na baki nacho kidogo. Lakini wewe ukimfutulisha mtu ambaye kwamba kafunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo kama yule ambaye kwamba amefunga. Lakini pia na yule ambaye kwamba amefunga malipo yake hayapungui kwa kiasi chochote kile, naye anapata malipo yake yaliyokuwa kamili. Basi tujitahidi katika mwezi ambao kwamba unakuja tuwe ni wenye kufunga, lakini pia tujitahidi tuwe wacha Mungu katika mwezi ambao kwamba unakuja, na tuache yale maasi ambayo hayafai kufanya katika mwezi, na sio kama miezi mingine inafaa kufanya, bali katika mwezi wa Ramadhani kila kitu kinakuwa kinaongezwa. Ukifanya jema linaongezeka na ukifanya baya linaongezeka vile vile. Kwa hiyo tujitahidi katika kuyafanya yaliyokuwa mema na kuyaacha yale ambayo kwamba yaliyokuwa mabaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal siyamana wa tawbatana wa qiyamana wa ruku'ana ya ilahi al awwalin wal akhirin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin khususatan minhum dhil 'asril gharib Amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ala zahidil awwab an-natiq bis-sawab Amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa ala jami'il Qur'an man istahyatuhu al-malaikatu ar-rahman Amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu wa ala asadillahil ghalib Amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu al-karim wa ala baqiyati sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi al-'azim yadhkurkum wa la dhikrullahi al-akbar wallahu yasma'u la tasma'un. Aqimis salah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alayka Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habibullah, salatu wassalamu